Mafua ya nguruwe husababishwa na virusi vya H1N1 vinavyopatikana mno katika nguruwe. Kisa cha kwanza kiliripotiwa Marekani tarehe 15 Aprili mwaka wa 2009. Kati ya visa 140 vya homa ya nguruwe ambavyo vimeripotiwa na idara ya afya katika kaunti ya Nakuru, 86 ni vya watoto wa umri wa chini ya miezi 12, wakifuatwa na watu 16 walio na zaidi ya miaka 60 na watu 15 wa kati ya miaka 12 hadi 23.
Mwezi mmoja uliopita tulipata taarifa kwamba kulikuwa na ongezeko la idadi ya watoto wachanga ambao walikuwa wakikuja hospitali wakiwa na homa kali, homa ambayo ilikuwa inawafanya wawe na ugumu kupumua, kukohoa na kuumwa na kifua na kuwa na joto jingi mwilini.
Kufikia sasa, watoto 8 wanapokea matibabu katika hospitali za Kiptangwanyi na hospitali ya rufaa ya Nakuru, ila mmoja ameaga dunia.
Kuzuia ugonjwa huu ni kuhakikisha kwamba tunahifadhi hali ya usafi wa mazingira, kuhakikisha kwamba ventilation katika makazi yetu imeweza kuimarika na lishe bora. Yule mtoto mmoja ambaye aliaga kutokana na homa hii alikuwa na utapiamlo, alikuwa na hali yake ya nutrition ilikuwa chini.
Tarehe 15 Septemba mwaka wa 2009, usimamizi wa chakula na dawa FDA uliidhinisha chanjo dhidi ya virusi vya H1N1. Watu walio na umri wa miaka 10 na zaidi wanashauriwa kupata dozi moja, huku watoto walio kati ya umri wa miezi 6 na miaka 9 wakishauriwa kupata dozi mbili. Ya pili huwa ni siku 28 baada ya dozi ya kwanza. Idara ya afya kaunti ya Nakuru inaendelea kutoa hamasisho kuhusu jinsi ya kujikinga dhidi ya homa ya nguruwe na kutambua mtu anapougua. Ben Kerera, K24, Nairobi.